Mna kila sababu ya kung'aa na kutamba. Kila muda tulikuwa tunaona wezesha mwanamke, sijui ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii nzima, lakini saa hizi hakuna tena hizo kauli. Kwa sababu gani? Tumeona kwa kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyafanya. Watu tulikuwa tunasema mwanamke hawezi kuwa kiongozi, lakini aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo akina mama, mnaposhangilia siku yenu, tembeeni kifua mbele, mjue kuna Dr. Samia Suluhu Hassan anawawakilisha. Na mimi akina mama wa Geita niwaombe kuhusu swala la Samia, lifanyeni liwe jambo lenu, lichukueni liwe jambo lenu. 2025 sisi huko vijana tumeshaamua na kuazimia, hatuna mgombea tofauti na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi leo nimekuja kwenu akina mama niwaambie na niwaombe na kuwasihi, akina mama ni wasikivu, tutembee na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatusemi tu kwamba ameupiga mwingi kama wenzetu wanavyosema, tunasema kwa sababu ninyi ni mashahidi. Tunatoka kwenye kata mbalimbali na sehemu tofauti, tumeona shule nyingi zilizoletwa, shule za kutosha. Shule inaanza kufyekwa miti mpaka shule inakamilika na kila kitu kimo ndani. Lakini huko nyuma ilikuwa ni michango wa kuuza kuku, wa kuuza mahindi, wa kufanya nini, lakini leo shule zipo za kutosha. Wakina mama, vituo vya afya na hospitali. Tena kwa bahati iliyo pekee kwenye mkoa wetu wa Geita tuna hospitali ya halmashauri ya mji, hospitali ya wilaya iko Nzela na nyingine iko Katoro. Maana yake kwenye wilaya yetu kuna hospitali ngapi? Tatu. Lakini kwenye wilaya hii hii tuna hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini kwenye mkoa wetu tuna hospitali ya kanda. Hatuna haja ya kwenda sehemu yoyote. Tumpe nini Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini kwa habari iliyo njema, juzi tulikuwa tunafuatia utekelezaji wa ilani, kamati ya siasa ya mkoa, tukaenda kwenye mlima ule wa pale kwenye minara, kuna tenki kubwa la maji limeshaanza kujengwa, mradi wa zaidi ya bilioni 122.9 kuleta maji kwenye mji wa Geita. Tenki lina ukubwa zaidi ya lita milioni 5, mara tano ya tenki iliyopo saizi. Kwa hiyo amedhamiria kwa kauli yake atahakikisha anamtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo kina mama, mimi niwaombe, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna kauli moja, wakina mama ni jeshi. Sasa tunahitaji kipindi hiki muonyeshe ujeshi kubwa wenu kwa kusimama. Huyu Samia Suluhu Hassan ni wa kwenu, anawakilisha wanawake, lakini ukitoka kuwakilisha wanawake, anawakilisha Watanzania kwa kazi anazozifanya. Lakini ninyi mkiwa jeshi kubwa, sisi jeshi imara tupo. Ninyi jeshi kubwa mpo, jeshi imara la kuwalinda kina mama tupo. Wasiwasi gani? Na sisi tunasema kwa kauli, alipo mama. Nawapenda sana mama zangu, mimi ni kijana wenu, na hakika siku ya leo mimi sifanyi kazi nyingine zaidi ya kina mama. Tutakula wote, tutafurahi wote, na wapendeni mama zangu. Asanteni sana.